Crazy Rocket now available on PMBet.
Leo tumekuja kuzungumza naye, tumemfuata mpaka sehemu yake ya kazi, tupo dukani kwake hapa, anatuambia na tuzuri bwana, sisi tumekaribishwa vizuri sana, tumefurahi. Kama PMTV tuna mengi kuzungumza naye hapa, lakini kubwa zaidi ni suala la Simba, jambo la Simba yake. Je, tunazungumziaje kuhusiana na Simba, mwenendo wa Simba mara baada ya mkutano kutamatika, lakini tumeona timu imepoteza tena mchezo wake wa pili kule Bamako, Mali, katika hatua ya makundi ndani ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo, lakini PMBet ndo mchongo wa mjini. Kisha kwamba na Bashiri kupitia website ya PMBet na nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Muhindi, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, habari yako?
Nzuri, kwema?
Awali ya yote nawakaribisha sana, nimefurahi mmenitembelea.
Ndio.
Hapo ndio dukani napopata riski. Kwa hiyo na nyie pia mniunganishe, sio unajua mambo ya nani Christmas inakuja.
Shukrani sana. Na tumeona hapa viwalo vya watoto vizuri kweli kweli hapa.
Ehe, mambo ya Christmas yanakuja, hata nguo kwa ajili yako zipo, kwa ajili ya Mr zipo, si Mr unaye.
Za mabinti na zipo wanawake.
Kwa hiyo inshallah, kwa hiyo karibu sana, karibu sana.
Tuseme inshallah. Kwa hapa vitu vyote vipo hapa.
Ndio, hapo tuna nguo za watoto, za wakubwa, karibu sana
Haya bwana, jambo letu ile. Ndio msimu wake Disemba hii.
inshallah. Karibu, karibuni sana, karibuni sana.
Muhindi, naona huko na pembeni na mnyama.
Si unamwona, lakini kapoza, si unamwona kapoza kabisa eh?
Kapoza mnyama sio kaida yake, au ngurumi.
Yaani mnyama kapoza hata ngurumi yani, eh? Ana maumivu makali si unamwona eh?
Kimwangalia tu. Maumivu yanatokana na nini?
Unajua unaitwa Kaina kwamba kweli tumepotea, Simba imepotea.
Kaina.
Unajua mimi ni mojawapo ambaye huwa naongeaga ukweli sana.
Haswa.
Penye ukweli nitaongea ukweli, simhofii mtu wala sipindi katika maongezi yangu, kwa sababu sisi tunataka Simba yetu inyoke.
Watu wote.
Sisi Simba tunaitaka furaha tu, hatuna interest yoyote na timu.
Ndio. Ndio.
Sisi kipato chetu kwa Simba ni furaha yetu, bas, hatutaki kingine.
Furaha basi.
Na wakati timu inapokuwa haifanyi vizuri, kweli inatuuma wakati mgumu ama kweli inatuumiza.
Napitia wakati mgumu. Ndio. Ndio.
Ndio
Kwa tumeona siku ile mkutano namna ambavyo umeanza mpaka umeisha. Mgogoro haswa umeona pale ni nini? Maana nimeona pande ni mbili. Wapo ambao wanazungumza upande wa mdhamini, lakini wapo ambao wanazungumza upande wa viongozi. Unadhani shida ni nini ambayo viongozi wanashindwa kuwa wawazi?
niwe mkweli kwamba shida ni kiongozi, kiongozi sio viongozi, kiongozi.
Kiongozi. Sio viongozi.
Wewe umeona kwenye mkutano ilichofanyika eh?
Ndio.
Mtu amefanya uhuni eh? Huyu mimi namwita ni muhuni, Mangungu ni muhuni.
Ila mlimchagua wenyewe.
Tumemchagua hatukujua kwamba yuko hivyo, kumbe yule ni chawa wa utopolo, yule ametumwa, yule ametumwa kwetu kutuhujumu, kuiharibu Simba.
Kuiharibu Simba.
Huo ndio ukweli.
Yeah, alivyozungumza pale, kipi ambacho mjamuelewa? Amewapa maswali mengi sana na Simba.
Unajua, kama mwenyekiti lazima kwanza ujielewe, wadhifa wako ni mkubwa katika klabu kubwa na yenye taasisi kubwa kama Simba. Leo aliitisha mkutano. Katika kuitisha mkutano ilikuwa kwamba awasikilize wanachama, pamoja na kwamba kulikuwa na ajenda ya mabadiliko ya katiba, sawa, na ikasomwa na mwandishi.
Ndio. Katiba mpya.
Kwanza nianzie kwamba waziri,
Mheshimiwa Naibu Waziri.
naibu waziri akasema wazi akaweka wazi kwamba serikali haina mamlaka ya kuamua chochote na kuingilia.
Ndio. Na kuingilia.
Nyie wanachama ndio wenye haki, wenye mamlaka ya kuamua mtakayokubaliana nayo mabadiliko ya katiba.
Mabadiliko ya katiba.
Huwezi kupinga wanachama ambao wanahitaji nini. Mwanachama ndio final say. Sasa mwandishi, kingine, mkutano ulipoanza ikasomwa bajeti ya
Ndio. Mwaka mzima ambao Simba inabidi bilioni 29.
mwaka mzima, bajeti yake ikasomwa, ndio Ilivyosomwa bajeti, kuna mwanachama mmoja kaumuliza
Sio.
kwamba bana, hiyo budget alivyosomwa, je, hiyo imekuwa external audited, imeauditiwa na serikali?
Oh.
Sasa yule muhuni, yani kahuni kweli, yani kiongozi namna hii wa aina hiyo ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu.
Anakukera Muhindi.
Klabu kubwa kama hii kwa taifa la Tanzania pia ni aibu kuwa na kiongozi wa aina hiyo katika klabu ya Simba.
Ndio.
Ilitakiwa wakati alivyoulizwa anasema nendeni kamuulizeni Magori, ndo mwenyekiti wa bodi.
Wabodi.
Sasa wewe, sisi wewe ndo unatuhusu
Tulikuweka hapo ili utupe majibu.
sisi wanachama ndo tumekuweka hapo, na chochote ambacho tunataka sisi kukuuliza tutakuuliza wewe, wewe utujibu, lakini kwanza majibu yake sio ya kiungwana.
Kwa hiyo majibu tu ndo ambayo yaliwakwaza siku hiyo.
Majibu yake sio ya kiungwana, yani ana majibu ya makato. Yani atuheshimu sisi ni wanachama wake, tumemchagua, asitudharau. Sisi ndo tumemweka kwenye ile kiti.
Kwa hiyo binafsi wewe Muhindi, ile nini taarifa ambayo ilitoka kwamba katiba mpya pengine itarajiwa kuwa kiongozi mwenyekiti wa klabu ambaye ndo Bwana Mangungu ndiye anapaswa kuwa bosi wa klabu. Ina maana hata wale wenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe wote watakuwa chini yake wa bodi.
Hapo umeniuliza vizuri sana.
We hiyo hujaipitisha.
Kwanza tuanze na barua iliyokuja kutoka BMT.
Yeah.
Ilikuwa nasema kwamba asiwe mwekezaji, awe wawekezaji watatu.
Kuanzia watatu.
Sawa mwandishi? Kingine kwamba mwenyekiti wa wanachama awe pia mwenyekiti wa bodi.
Wa bodi ya. Ndio awe bosi.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa nini?
Wewe leo wewe mwenyekiti, wewe unachangia nini Simba? Pamoja unaona 51%. Huchangia hata senti 5. Huchangii hata senti 5. Alafu unataka uwe mwenyekiti wa bodi eti ukae juu ya Mo. Kitu hakiwezekani. Tena hicho tulitaka kukipinga kweli.
Kwa nyinyi
Kitu hakiwezekani.
ndio.
Unajua niwe mkweli. Huyu Mangungu alikuja na ajenda ya kumuondoa Mo. Ndio ilichokuwa. Alivyoona kwamba watu tumemsapoti Mo. Wewe ulikuwepo kwenye mkutano.
Ndio.
Watu walivyomsapoti wakati anapotajwa Mo, watu wanashangilia pale, alipelea pale, akaona kwamba kuna moto sasa.
Mmeshangilia kwa kweli. Oh.
Moto unamwijia.
Kwamba mmejipanga na nyinyi.
Tumejipanga. Yani nasema mwandishi kitu moja, kama mimi mwanachama, kwamba Mo atabaki na tutatamba naye.
Oh.
Mo atabaki na tutatamba naye.
Wanasema hatoi hela sasa kwa wakati.
Hatoi hela. Ngoja nikueleze sasa hapo kwamba Mo alijitokeza akasema mimi nimetoa bilioni 87. Ametoa bilioni 87.
87.
Je, kuna kiongozi yoyote wa Simba alipinga hilo swala kusema kwamba Mo hajatoa hela?
Ndio ile analipia mpaka hela za mishisha nini alisemaje?
Kuna mtu kama alikuwa hatoi hela, je, hata kiongozi mmoja alikuja kupinga kwamba Mo hatoi hela? Kwa nini hawakumpinga wakati alivyoongea? Ina maana Mo anatoa hela. Na leo mwandishi, niweke wazi, leo hapo tulipo Simba ni kwa ajili ya Mo,
Mafanikio yote ambayo mmeyafikia.
ni kwa ajili ya Mo. Huo ndio ukweli wenyewe.
Hamtaki Mo waache.
Tena hilo mimi nawaambia Watanzania na washabiki wote wa Simba kwamba huo ndio ukweli wenyewe, kwamba leo tumesimama kwa ajili ya Mo.
Iweje aondoke hivi?
Alafu leo nie mnakaa mnafanya mipango yenu kuleta watu wengine ambao hawana uwezo, wanataka kuipeleka Simba pabaya kwa ajili ya kamishon zenu. Hiyo hatutokubali. Hiyo hatutokubali.
Kwa hiyo ajenda yote hii kumbe ya kumtoa Mo na nyinyi hamko tayari.
Yaani hatuko tayari, liwe liweje, hatuko tayari.
Muhindi, pengine hii migogoro ambayo inaendelea inaweza ikaathiri timu yenu isifanye vizuri. Tumeona siku ile ile ya mchezo
Ngoja samani, bado naacha niongee kuhusu hiyo mkutano.
kuhusu mkutano kwanza.
Unajua mwandishi, baadaye kusomwa bajeti ya mwaka akawa amekuja mwanasheria akaongea kuhusu mabadiliko.
Ndio.
Wakati amemaliza kuongea kuhusu mabadiliko, ilitakiwa sasa hayo mabadiliko ambayo yameongelewa ije kwa wanachama, tutoe hoja zetu, turidhie kwamba maana hayo ambayo mabadiliko mmeyaleta tumeyakubali au tumeyakataa.
Mtoe hoja zenu.
Ndio utaratibu na ndio ni sheria ya mkutano. Mimi nasema ni sheria ya mkutano, ingekuwa irudi kwa wanachama.
Ndio maana mlikuwepo Muhindi.
Bwana, ndio maana tulikuwa basi, wangeka nani tu WhatsApp, wangetutumia kwenye WhatsApp, ilikuwa haina haja sisi kuja pale.
Kama ilikuwa nyinyi haina haja ya kuchangia.
Sisi tulikuwa hatujaja kula biriani pale. Ha? Sisi tulikuja kuinyosha Simba yetu, Simba yetu ikae vizuri,
Kama ilikuwa haina haja ya kuchangia mngekaa nyumbani.
ndio manake. Ndio maana tukajitokeza kwenye mkutano tusikilize hayo hoja zao za mabadiliko walizoleta, na sisi tutoe mchango wetu kama wanachama ambao tuna haki. Hata waziri alisema niye ndio wenye maamuzi.
Unadhani nini kifanyike sasa?
Sasa unajua, baada ya yeye kuongea, ngoja nimalize hapo. Baada ya yeye kuongea huyu mwanasheria kwamba kuna marekebisho hayo na hayo, tukatangaziwa na Ahmed Ally kwamba watu wakajinyoshe,
Mwanasheria. Msimame kidogo mjinyoe.
tukajinyoshe. Basi watu wakajinyosha, kumbe jamaa yule naye muuni kajinyosha,
Kipindi mnajinyosha, alijinyosha kivipi?
naye kajinyosha. Yaani nakwambia alikoenda hata hatuelewi, mpaka taa zilizimwa.
Muhindi, wewe ulimuona kipindi anatoka?
Nilimfuata
Kipindi anainuka pale anatoka ulimfuata?
nilivyoinuka, anavyotoka nikamfuata.
Ulienda kutaka kumwambia nini?
Wale wachao wake wakanizuia. Nilikuwa nataka nimwambie mwenyekiti, kaa bado, unaenda wapi? Sisi hatujamaliza hiyo kikao, hakijaisha bado.
Hatujamaliza. Ulimfuata kumbe?
Nilimfuata
Kipindi ameinuka pale watu walikuwa hawajamuona.
lakini wale makomando zake wakanizuia, wakanambia bana usiende. Lakini nilimfuata nimwambia bana, rudi kwenye kiti chako, tunakutaka bado, unakimbia wapi? Mbona unatutoroka?
Wewe ulivyomuona anaondoka na kipindi ambacho unaona nyinyi mmeambiwa mjinyooshe,
Ndio. Ndio sasa kujinyosha, jamaa naye kajinyosha. Ghafla naona meza kuu imekuwa tupu.
hamumuone.
Vipi jamani?
Unamwona anaishia.
Namwona jamaa anatoka, baadaye nafika pale naona taa zinazimwa.
Taa zilizimwa ghafla.
Unajua hiyo mwandishi sio mara ya kwanza amefanya kitu hicho ya huyo. Ndio maana mimi nasema huyu ni muhuni. Hata katika uchaguzi ambaye alipita kitu hicho kilifanyika. Ndio pale kura zikaibiwa.
Sasa hapa mnarudi nyuma hadi kwenye uchaguzi.
Ndio nakuambia hiyo ndio mfano nakupa.
Kwa hiyo mna wasiwasi hata kura zilizopatikana juu yake.
Kule hajapita kwa haki. Huo ndio ukweli kwamba hajapita kwa haki.
Ila wengi wengi wenu mlimchagua, mlidhihirisha.
Unajua kama tumemchagua, tumempa kura yetu kwa vyote vile, lakini kura ziliibiwa, taa ikazimwa na wakafanya mchezo wao.
Kama alichokifanya juzi.
Huo ndio ukweli. Kama kilichofanyika juzi imedhihirisha kwamba hata katika uchaguzi alifanya hivyo hivyo,
Wewe ulivyomfuata alikwambia nini?
ndio mchezo wake.
Alikwambia nini? Au alikuwa hajakuona kabisa?
Mimi kanitoroka, nilikuwa nataka nimwendee pale nimwambie mwenyekiti, rudi, bado mimi tunakutaka. Utaondokaje bila ridhaa za sisi wanachama? Hatujaridhia hayo mabadiliko ambayo ni haki yetu, hatujatoa hoja zetu.
Na hatujatoa hoja zetu. Okay?
Unajua kweli inasikitisha, inasikitisha sana. Klabu kubwa, klabu yenye ambayo ina ni ya tano katika Afrika, ni ya tano katika Afrika,
Yes. Gafrink mpo mbali sana.
lakini kuna kiongozi kama huyu tunaye, ni aibu.
Ila yeye ndo amechangia kufika hapo ndani ya uongozi wake.
Kachangia nini? Kafanya nini? Alichokifanya nini katika uongozi wake mwandishi? Hamna alichokifanya, afa anataka awe mwenyekiti wa bodi. Kweli huyu jamaa hajielewi, yaani hajielewi, hayuko sawa, hayuko sawa, hayuko sawa huyu.
Bado mpo naye. Tunarudi pale pale.
Eti wewe unataka uwe juu ya Mo, Yaani Mo asiwe na final say, wewe ndio uwe na final say.
Ndio katiba inataka kuelekeza hivyo.
Haiwezekani. Haiwezekani. Unajua mwandishi, hata katika hao wawekezaji ambao watatu, mimi katika pendekezo langu nilitaka kwamba Mo ni mwekezaji wetu, sawa, yeye angewateua wengine yeye, kwamba bana, mimi nawaleta wengine hao wawili ambao wangeshirikiana nao.
Watatu. Ndio.
Sisi hatukatai kwa sababu ukiwa na wawekezaji watatu unaongeza kipato kwenye klabu. Hiyo kitu ni kitu kizuri, sio kibaya. Lakini sio leo mna mpango wa kuwaleta watatu wengine, Mo mnataka mwache. Hiyo kitu hatutokubali. Ndio huu ulikuwa mpango wao, haiwezekani.
Ugomvi kuondoka kwa moto hapa.
Na Mo ndo narudia kwamba Mo ilitakiwa kwamba yeye ateue wawekezaji wawili ambao yeye anaona anawafaa.
Sawa, Muhindi, nini kifanyike sasa ili mradi hii migogoro iishe? Unadhani kipi ambacho kinapaswa kufanyika ama viongozi wafanye nini sasa hivi? Ushauri wako?
Mimi ushauri wangu huyu Mangungu aondoke, ajiuzuru, aondoke ili tatizo liishe.
Tatizo hili liishe?
Huyu anatakiwa aondoke, hafai kuwa kiongozi.
Kwa kama hajaondoka, kwa sababu bado ana muda ndani ya
Unajua kuna kitu kwamba mwenyekiti wa bodi Magori majuzi aliongea kwamba kuna viongozi kwenye klabu yetu wanachekelea Simba inapofungwa,
Alisemaje? Wanafurahi kuona Simba ina
wanafurahi Simba inapofungwa.
Wewe unataka kusemaje hapo?
Sasa hiyo kauli aliyosema, kama ameweka wazi hicho, sasa mimi nataka awataje hao.
Nataka mwajue.
Namtumia ujumbe Magori mimi kama ananisikia, kwamba mimi nataka uwataje hao watu ambao wanaihujumu klabu yetu.
Ndio anakusikia.
Sisi hao watu tutadili nao wanachama.
Ambao wanafurahi nyinyi mkipitia magoli.
Wewe tuachie sisi, wewe wataje tu afu tuachie sisi, tutadili nao.
Hamna kuficha mtu.
Huo ujumbe namtumia Magori.
Awataje viongozi wanaofurahia Simba?
Ehe, wanachekelea, wanafurahia Simba, wanachekelea inapofungwa, ndo tunawataka wataje,
Viongozi wanasema
kwa sababu Magori kama atashindwa kuwataja, ina maana anaongeza uovu bado. Kwa hiyo yeye wajibu wake sasa hivi, kama amesema kuna watu ana uhakika hao watu watajwe,
Awaachie nyinyi wanachama.
atuachie sisi, yeye awataje tu, afu sisi tutadili nao.
Sawa Muhindi, tukirejea kwenye kikosi chako, nitamani sana kusikia neno lako. Hii migogoro inayoendelea, tunaona Simba imekuwa na upepo mbaya hata kwenye michuano ya kimataifa. Mchezo wa pili sasa mmepoteza matumaini. Malengo yenu yalikuwa ni kushinda michezo yote, lakini yote mmepoteza. Muhindi, unadhani itakuwa ni sababu kubwa imechangiwa na hii kutokuwa na maelewano?
Ndio kinaeleweka, sababu ni viongozi
Viongozi wanachangia kupoteza kwa Simba.
100% mwandishi.
Kivipi?
Leo kama viongozi hawana maelewano, viongozi wanalumbana. Sasa unajua tunasema kuna mechi za viongozi. Sasa hivi kuna mechi za viongozi ndo tunazishuhudia.
Yaani wana mechi zao ndani.
Sasa hivi mechi za Simba hatujui, wala wao wana mechi zao wanacheza.
Kivipi yani hapo?
Si ndio hayo kwamba si kama Magoli amejitokeza anasema viongozi ndo wanatuangusha. Sasa wewe leo mtu ambaye haupo kwenye bodi, haupo kwenye ujumbe, bado wewe unaleta chokochoko ya nini? Pumzika, kaa pembeni.
Ulishatoka.
Wewe umeshaondolewa. Bado unailetea chokochoko. Wewe kweli unaitakia mema Simba? Wewe umeambiwa kaa pembeni, bado unaleta chokochoko. Ndio watu kama hao.
Na ana wachezaji wake pale, kumbuka.
Unafikiri umeniuliza vizuri sana. Mimi bana, mimi napenda unachoniuliza. Elie Mpanzu. Elie Mpanzu mwandishi, kiwango chake ambacho anacheza sasa hivi ni kile ambacho alikuwa wakati anakuja Simba kimeshuka kabisa.
Kwani kimekuwaje?
Na huyu ameletwa na nani? Na try again.
Kwamba Elie Mpanzu kuna namna anatumika au?
Elie Mpanzu anatumika.
Bwana Muhindi.
Elie Mpanzu anatumika kwa sababu huyu ambaye alimleta hayupo, basi naye kaambia wewe cheza sasa unavyotaka wewe.
Kwa hata zile nafasi anazokosa. Kweli.
Kama kuihujumu Simba pia.
Kwa Kwa maana wachezaji sasa hivi hawachezi kuipambania nembo.
Sasa mwandishi, leo mimi mmenileta kucheza Simba, wewe haupo.
Ndio. Na wewe ndo tajiri wangu.
Sasa wewe unategemea nini? Mimi itabidi nikusikilize. Ndio hicho kinachofanyika.
Ah, bwana mwenye.
Ndio maana wachezaji, unajua kila kitu ni viongozi. Ukiwa na timu nzuri, kitasababishwa na viongozi. Leo kwa mfano nikipo hao nyuma mwiko. Leo hawana timu mwandishi, timu hawana, hamna timu, wote wazee pale, timu hawana, ila wana viongozi bora.
Hawana timu. Ila wanashinda, timu hawana akili tayari. Uongozi mzuri.
Naomba unielewe kwamba timu hawana, ila wana viongozi bora
Kwa ina maana timu ya Simba na timu ya Yanga, timu bora ni ipi kwa unavyoona mpaka sasa?
kwenye uchezaji au viongozi.
Kwa uchezaji, yani kwenye uchezaji.
Kwenye uchezaji timu bora ni Simba
Licha kama wanashinda, lakini nyinyi bado mna timu bora kuliko Young Africa.
sana, lakini wao wanachoshindia, wana viongozi thabiti, wana viongozi ambao wanaitendea haki timu yao. Unajua leo kiongozi ni kila kitu, nielewe kwa sababu gani? Leo unakaa na wachezaji wako unawaambia kwamba bwana, sisi tunataka kwa mfano Hersi kila mechi yupo mazoezini, anaenda anakaa anaongea na wachezaji, ndio anaenda wapi yule muni huyu, anaenda anafanya nini?
Sasa si Mangungu anaendaga naye. Magori anaendaga anaongea.
Anaenda wapi anafanya nini huyu? Haendi kokote, yeye anapiga hela tu pale, anapiga hela tu wale wanaenda wanafanya nini?
Lakini muhimu benchi la ufundi nayo nalizungumzia. Jamani, niliona vidole mlivinyoshea sana kipindi mmepoteza mechi ya nyumbani hapa, kwamba hata meneja waliomleta hamkumridhia.
Nikuambie kwamba leo mimi Pantev
Umlaumu kabisa.
simlaumu. Katika mechi zetu mbili za kimataifa umeona clear chances ambazo Simba tumezipoteza, ambayo tungeconvert kwenye magoli, lakini uzembe ni wa wachezaji. Mimi nawalaumu wachezaji, sio mwalimu.
Sio mwalimu.
Sasa mwalimu aingie ndani acheze, awafungie magoli. Mfumo wa mwalimu ni mzuri na wachezaji wamepata. Kwa mfano nikupe mwandishi, hiyo mechi ya juzi sekunde ya 50 ile goli aliyokosa AHOUA, Hapo utamlaumu nani? Kocha, meneja? Huwezi kumlaumu.
Kweli.
Kwa kifupi wachezaji ndo wanatufilisha.
Na kwa namna hii mnajiona wapi sasa Muhindi? Tumalize na hili.
Kuona mimi nakwambia hata robo fainali hatuingii.
Kwa hiyo safari hii safari ya mnyama mwisho wa makundi.
Nakwambia mwisho makundi, hata robo fainali hatuingii, na pengine sijui hata kama ubingwa mwaka huu tutauchukua.
Kwa hiyo
Kwa staili hiyo hamna mafanikio, hamna mafanikio.
kwa staili hii ubingwa mnasahau.
Wewe kwa staili ya mwenyekiti wa wanachama anatutoroka, anatukimbia.
Muhindi, misimu minne takriban hamna kikombe cha aina chochote kile.
Ndio hiyo watano sasa, huu watano
Misimu mara 6 mfululizo mmefungwa na mtani.
sasa, huu ndio utakuwa mbaya zaidi msimu huu.
Vipi ingekuwa kama mnakutana na Young Africa?
Tunaishia makundi Young African.
Ingekuwa dabi, yani ndio ile kipindi hiki tayari hapa mna dabi mbele.
Yani umeniuliza vizuri sana. Sasa Young African unapotaja utopolo, kuna chawalao yupo kwetu, kinaeleweka. Sasa utashindaje pale wakati chawa wao liko kwetu?
Kwa mngefungwa tena mara 7.
Ndio manake mpaka huu chawa aondoke,
Kwa hata kama mkikutana nao hiyo match
mpaka Mangungu aondoke, ndio timu, ndio tutamfunga huyu utopolo.
ndio mtaifunga Yanga. Kama yeye bado yupo,
Haiwezekani, hakipo hiyo kitu tena. Tusicheze kabisa, tuwakimbie. Kama Mangungu bado yupo, yani tusipeleke timu,
msipeleke timu. Msipeleke timu. Aibu itabaki pale pale.
aibu. Na hiyo ndio nani yangu, message yangu kwamba tusicheze
Kwa hiyo alopeleka dabi mbele kama amewasaidia vile.
kabisa kabisa. Yani mimi nashukuru sana kwa hilo. Tena waisogeze bado mbele mpaka uchaguzi uishe. Umeona bana, mpaka uchaguzi uishe, tumpate mwenyekiti mwingine ndo tucheze na utopolo.
Yaani mpaka miaka magumu.
Umeona bana, ndo tucheze na utopolo.
Bila hivyo
Bila hivyo yani shida tu, shida.
bwana.
Yule katumwa.
Vikombe msahau. Ubingwa wa klabu bingwa kufuzu hata robo mnasahau, na hata kumfunga Yanga mnasahau pia.
Kabisa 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 kabisa.
Wewe hutaki kujidanganya.
Viongozi hatuna viongozi, ndio jibu lake.
Sawa bwana, shukrani sana.
Asante.
Mnyama kamenuna kweli kweli hapo.
Si unamuona bana, yani kanuna kabisa huyu.
Haya bwana, shukrani.
Naam, nilikuwa hapa na Muhindi wa Simba, tumezungumza mengi zaidi ya kimichezo na hayo ndio ambayo umeweza kuyasikia kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nikwambie tu kwamba endelea kutufuatilia PMTV, tunayo mengi zaidi ya kukujuza kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Nilikuwa na Amani Ndimo nyuma ya kamera, amehakikisha kwamba mambo yamekuwa mazuri zaidi. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram.